Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala masiha Isa ibn Maryam ayatan wa ruha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almunazzal alayhi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ala alihi wa sahbihi ma qayyadu tubu ila Allahi taubatan nasuha, amma ba'd. Wakati uliopita tulieleza umauti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika siku zote tunaposikia neno umauti lazima iwe ni mawaidha kwetu, na ukitizama tu kwamba mtu anapokuwa anazaliwa huadhiniwa na anapotawafu huswaliwa kwanza, alafu ndio uzikwa, utapata ibra kuona kwamba kumbe maisha ya binadamu ni baina ya adhana na kuswali, ambapo huwa haizidi dakika 15 kwa kawaida sisi tunapoadhini misikitini mpaka kuja kuswali zile swala za jamaa. Kwa kila mmoja wetu ambaye kashaadhiniwa, basi afahamu kwamba muda wa kusimamisha swala, kwa kuwa huwa hazizidi dakika 15 au dakika 10, ni muda mchache sana, basi duniani hatuna maisha marefu, huenda tukawa wasafiri muda wowote. Mada yetu hasa ilikuwa inaanzia hapo tu, lakini tunataka tugusie leo hali za maswahaba baadhi yao zilivyokuwa baada ya kupata tu taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawafu. Tukianza na sahaba wa kwanza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliposikia tu habari za kuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katawafu, kitu cha kwanza kabisa akashika upanga wake na kupita kinadi kusema kwamba yeyote nitakayemsikia anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katawafu, basi nitamkata kichwa chake. Yeye amepelekwa kama alivyopelekwa Nabii Musa siku 40, kisha baada ya hapo atarejea. Mfano wake ni kama hivyo tu. Kwa hiyo ni marufuku kusikia mtu kwamba amesema eti Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu kuwa ametawafu. Hali zikawa zinaendelea hivyo, watu wanafahamu kwamba ni kweli bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katawafu, lakini kwa ule ukali wa Sayyidina Umar ikawa mpaka wao wenyewe pia wameingiwa na hofu na kutetemeka kuendelea kusema vile. Lakini Sayyidina Abubakar Siddiq, sababu alikuwa mbali na mji wa Madina radhiallahu anhu, alipofika katika mji wa Madina akapewa habari zile kuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatupo naye tena katika maisha haya ya ulimwengu wetu wa macho, kwa maana ametawafu. Kwa hivyo moja kwa moja akaenda chumbani kwa Bibi Aisha, ambapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotawafu katika chumba hicho, na moja kwa moja akafunua paji lake la uso, yani ile nguo ambayo alifunikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuweza kulibusu paji la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo hakuweza kujizuia, kilio ndicho kilichofuata. Lakini baada ya kuona kwamba kila mmoja atakapokuwa kuwa na huzuni, analalamika, analia, ondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakayemuongoza mwenzake? Kwa akachukua jukumu la kuwa sasa ngoja nibebe huu jemedari na kuweza kuwatia nguvu wenzangu ili maswala mengine sasa na hatua nyingine ziendelee. Kwa hiyo akatoka nje na kuwanasihi watu kwa kuwaambia kwamba yule yeyote aliyekuwa anamwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ibada zake na huku kubaki kwake kwenye Uislamu ni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yu hai, basi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katawafu. Lakini yeyote aliyekuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut, kwamba yupo hai na wala hatoweki, na sisi tubaki kuendelea na utaratibu wetu ule ule. Kisha akaendelea kusema aya zifuatazo kwa ajili ya kuwakumbusha wale Waislamu kwamba hili lililotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki kutokea, pale aliposema ile aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kutawafu na wao vile vile ni watafariki, au kila mmoja atatawafu. Kisha akaendelea kusema ile aya ilikuwa katika suratu Ali Imran aya 144, wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni mjumbe. Kad khalat min qablihi rusulu, hakika wamepita kabla yake mitume wengi wakapeleka ujumbe kisha wakatawafu. Ndiyo ada, ndiyo nature ya Ya kila kilichokuwa kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kusoma aya hii, afa immata au kutila inqalabtum ala aqabikum, je, ikiwa atafariki ama atauliwa ndiyo itakuwa sababu ya kurudi katika yale mambo yenu mliokuwa kabla ya kuabudia masanamu na kadhalika? La, maana yake muendelee kuwa na nguvu kusimamisha Uislamu. Saidna Umar aliposikia maneno haya, yeye mwenyewe akasema, wallahi kana kwamba sikuwahi kusikia aya hizi. Yote kwa sababu ya kule kufiwa na kuwa na hali mbaya ya kusikia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka, ikawa kana kwamba hizi aya hajawahi kuzisikia, mpaka kutoka na upanga na kusema yeyote atakayesema kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki, basi nitadili na yeye. Hizo ndizo hali zilivyokuwa za maswahaba. Lakini pia kuna hali ya sahaba mkubwa ambaye ni Bilal bin Rabah alipotawafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio akashindwa kabisa hata kukaa katika mji wa Madina. Na mimi binafsi huwa napenda sana kisa hiki ukisikia, hasa kikizungumzaga shekhe, namna gani zile hali alizopitia Saidina Bilal bin Rabah mpaka akashindwa kukaa katika mji wa Madina. Kwa hiyo itakuwa vyema pia kama shekhe ataweza kutugusia kisa kile cha Saidina Bilal, hali zilivyomfika pale tu alipopata habari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katawafu na kuona kwamba raha tena imemuondoka katika maisha haya ya duniani. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.